Ndugu zangu, mambo vipi? Wazima, mko poa? Sasa basi, hivi sisi Watanzania aliyeturoga sisi ni nani? Yaani sisi aliyeturoga sisi Watanzania ni nani? Hii kasumba ya kumuona mtu, hiyo unamuona kila siku ama hujamuona muda mrefu. Kwa nini kukutana na mtu jambo la kwanza tu unaanza umepungua? Tena kwa unafiki, umepungua vizuri? Umepungua vizuri. Kama kakonda kazofika umwambie hapo hapo, unaenda kumsema pembeni, umemwona fulani amekonda, amezofika. Hii kasumba kwa nini? Na akinenepa mtu, umenenepa jamani, mambo umenenepa, mambo umekonda, jamani, hii tabia hebu tuacheni kwanza. Wewe ukikutana na mtu msalimie tu, endeleeni na stori nyingine. Maswala ya kumwambia amekonda, mara sijui umenenepa, hayo hayakuhusu, ni mwili wake na daktari wake au na mume wake ndani ya nyumba au mke wake. Leo umemkomalia Juma Jux kakonda, Juma Jux kakonda. Kama amekubaliana na mke wake, nyie ndio mnasababisha watu wafe kwa pressure. Kuna watu wengine hawajijui kama wamekonda au wamenenepa. Hebu Watanzania tuacheni kunenepa, kupungua, kukonda. Nyie vinawasaidia nini? Tunaendekeza sana unene, tunaendekeza sana uembamba. Nyinyi jamani, hebu mwacheni. Labda Jux alikuwa anatumiaga poda, alikuwa anatumia poda huko gym huko. Nilishai kufanyaga naye mazoezi pale Mikocheni. Labda kaacha kutumia zile poda, na ukishatumia zile poda ukiacha ndio unakuwa hivyo. Jamani, kaacha kutumia zile mapoda poda yale ya gym, yale mauji malishe, ndio unakuwa hivyo. Wengine wanatoka mpaka maziwa. Tanzania kiboko. Tunapeleka nenepa kakonda. Yaani ukiwa mnene ndio una hela, ukipungua umefulia au unaumwa. Ye?